Miongoni mwa mabinti ambao wamepata umaarufu ama umaarufu uliwapenda pindi wakiwa wadogo sana, basi hapa hautoacha kumtaja Elizabeth Michael Lulu, au vipi bwana? So moja kati ya kitu ambacho aliwish kwa muda mrefu na watu wengi walikuwa wanamuombea ni kuona anabeba ujauzito tena wa mtu mzima Majizo. Sasa hivi furaha ya Elizabeth Michael Lulu imekamilika, lakini shida sasa ikawa kumuona huyu mtoto kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake na kumsupport, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu kidogo, I think ni kama miezi 6 mpaka sasa hivi watu tukiwa bado hatujaiona sura ya binti yetu, na tulikuwa tunatamani sana kumuona binti yetu, lakini ikawa ngumu kidogo kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa hayuko tayari kumweka wazi mwanaye. Unaitizama GOSSIP sehemu yote ambapo umecheli sasa hivi, unaruhusiwa kuniandikia maoni kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click zeni itafunguka, unaweza kuniandikia kitu chochote. Make sure pia umesubscribe kupitia GOSSIP Gossip Unlock, afu zeni tunaenda sawa au vipi? Moja kati ya kitu ambacho kimefurahisha watu wengi kwa siku ya jana ni baada ya Elizabeth Michael mwenyewe kuposti picha kwa mara ya kwanza akimwonyesha mtoto wake. Tatizo limekuja hapa sasa, na hiki ni kitu ambacho nimekiona kwa ma celebrities wengi sana wakikifanya. Nafikiri pia niliona kwa mtu mzima Whozu hakuwa tayari kutuonyesha mtoto wake yeye pamoja na Tunda Cappuccino au vipi bwana? So ilikuwa ni ngumu sana kumuona mtoto kwa sababu alikuwa bado ni mdogo. So mara nyingi hawa watu wamekuwa wakitamani kuona mtoto anakuwa angalau at least anafikisha miezi kadhaa, afuzeni wanatuonyesha sura. Kwa Tunda tuliona baada ya kutuonyesha mtoto tukaona mtoto amefanana na mama ile kinoma noma. Raia wanasema da, Tunda umetuharibia mwanetu. Na nafikiri pia hii huwa inasaidia baadhi ya engo, lakini pia inakuaga inatukata steam sana sisi wale ambao tunafuatilia na tupo karibu na wewe, kwa sababu sometime huwa tunaambiana pia kwamba tuombeane sana kwa Mwenyezi Mungu ili mradi niweze kujifungua salama na vitu kama vile pale. Sasa ukijifungua kama unatugeuka hivi. So unaweza kuniambia pia moja kati ya faida ambazo unahisi huwa zinapatikana kuto kuonyesha sura ya mtoto mapema au kutoposti picha yoyote ile ya mtoto mapema. Yaani kwa nini huwa kuna kuhaidi hizi mambo? Nakumbuka pia sasa hivi kumekuwa na jambo la kuficha ficha kidogo hizi mambo za ujauzito. That's why juzi kati pia kupitia hapa hapa Gossip Unlocked tulikusogezea story ambayo ilikuwa inamuonyesha Bibi Nandy akiwa anaonekana kama mjamzito fulani hivi, lakini yeye mwenyewe pia amekataa na alichosema ni kwamba amenenepa tu au vipi. So mafans nimeona wengi wanasema ngoja tuone nini ambacho kitatokea, kwa sababu huaga mnasema hivyo hivyo, lakini wengi wamekuwa wakidai hivyo kwamba Bibi Nandy bwana ni mjamzito, labda amekuwa akificha tu na vitu vingine kama vile pale. So tuendelee kusubiri kwa sababu yeye ndo kasema kwamba kule ni kushiba tu vipi. So alichokifanya Elizabeth Michael Lulu wa Majizo, yeye ameposti picha ya mwanaye kwa mara ya kwanza, lakini alichokifanya bwana hajaonyesha sura ya mtoto, na unajua watu wengi wanatamani kuona sura ya mtoto. Mpiga picha fulani hivi nzuri, na nafikiri ni birthday ya mwanaye anasema, lakini hajaonyesha sasa sura ya mtoto. Hapa nitakupa baadhi ya maoni pia kutoka kwa mafans ya Fuzeni. Tutarudi kwenye kitu ambacho tunatakiwa kudiscuss au vipi? Maana unajua Lulu ni moja kati ya ma celebrity ambao huwa wako vizuri sana kujibu comment za mashabiki zake. Yaani yeye huaga haoni noma kabisa kuruka na mashabiki zake kwenye maneno, hasa ukimdisi dakika 2 anakuja kukujibu pale, hanaga zile za kukausha. Kuna mshikaji bwana anaitwa Kidebe Boy, yeye anasema we nawe kama umezaa Ruby. Bwana, nadhani anasema ni kama Lulu ameonyesha kulinga sana. That's why anasema ni kama umezaa Ruby hivi. Unajua Ruby ni vitu fulani vya thamani au vipi? So ndo hii nadhani anaizungumzia hapa. Lulu akaja kumjibu hapa na akasema Kidebe Boy, tafuta hera, mambo ya kawaida haya. Anamaanisha mtonyo upo, na unajua pia mtu mzima Majizo, pesa sio tatizo. Yuko mshikaji mwingine anajulikana kama Priska City, au vipi? Ameandika kitu ambacho nimekipenda, nafikiri amempongeza hapa. Yupo mwingine anajulikana kama Shenkundedora, yeye anasema sana tu nimeipenda hiyo, au vipi? Nafikiri anampongeza pia.
Hapa pia na nafikiri pia ameandika halfway to one, nafikiri ni miezi 6 hapa anasherehekea Elizabeth Michael ya mwanaye kufikisha miezi 6, so that's why ameposti leo na ameposti keki ya mwanaye, lakini pia ameandika hapa, kuna jamaa amesema kwani hamwezagi kusubiri mpaka mwaka, mbona mwaka sio mkubwa? Hapo ndo mweze kuposti hizi picha za watoto. Akaja tena Elizabeth Michael hapa akamjibu mshikaji na akamwambia si usubiri mwaka ndo uje kwenye hii peji, we mwenyewe uvumilivu huwa hauna kwenda. Yani mshikaji na yeye pia asubiri kama mwaka uishe, alafu ndo aje kwenye peji ya Elizabeth Michael then aweze kuangalia nini kinaendelea ili mambo yaweze kukaa sawa. This time around nilikuwa na hayo. Mimi naitwa Samba. See you next time.